Mimi na Yesu nani mkubwa?
Jesus.
Yesu ni mkubwa kuliko mimi. Yesu anasikilizwa na Mungu kuliko mimi. Yesu anasikilizwa na Mungu kuliko wewe. Mungu anampenda sana Yesu kuliko sisi sote hapa.
Amen.
Lakini imagine anamwambia toka na mtoto, mchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, mwende sehemu nyingine, maana adui ya mtoto anatafuta kumuua mtoto. Kwa hiyo Yesu hakuweza kuishi pale Israeli, hakuweza kufanikia Israeli, na ndio maana ndugu zetu wenzetu Waislamu wanasema Yesu ni Myahudi. Ndio, kwa sababu Yesu akiwa mdogo ameondoka, akatoka Israeli akaenda Misri, akaenda Warabuni Misri. Kwa hiyo ameanza kuongea, anaanza kuongea Kiarabu, haongei Kiisraeli Kibrania, anaongea Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyetafuta roho yake alikuwa bado yuko hai. Wakati wote wa Herode akiwa hai, Yesu hakuweza kufanikiwa. Wakati wote adui yako akiwa hai, sahau kufanikiwa. Lakini unaongea nini? Kwa sababu kila utakachojaribu kukifanya kabla hakijafanikiwa atakiboko. Sikiliza, baada ya Yesu kuondoka, kuna vijana zaidi ya 600,000 waliuawa wa kiume kwa ajili alikuwa anatafuta Yesu mmoja tu, ila Herode aliangamiza wanaume zaidi ya 600,000 kwa ajili ya mtu mmoja. Nataka nikwambie, kama adui yako hajatoka kwenye maisha yako, hauwezi ukafanikiwa.
Amen.
Ndio maana.